Friday, then nitakuwekea fuel. Nitakuwekea fuel ya kunikujia airport. Then sijui uko wapi. Mi siwezi kuja na gari juu nitachoka. Nasikia huko ni mbali. Then mi sitaki watu wanione. Niende kwa kahoteli hata hizi cheap cheap za 2500 nichukue hata ya 2 days. Juu nikisema naweka fuel yangu kwenda na kurudi so expensive.
Haya, so hapo unaweza elaborate Amal hiyo story akisema alikuwa akuje, ehe?
Alikuwa akuje, Cindy akaniambia naweza mchukua video kama vile Nyakwari na Jennifer. Ndio ile vile audio nimekwambia cheza kwamba atanituma, ataniwekea pesa Monday niende nifanye, nikimaliza kufanya ndio akiona mambo amekuwa mazuri, bwana amerudi, familia ya bwana imempenda, ndio atanilipa. Si ucheze hiyo audio watu ndio waelewe wote. Maana hizo audio nimekutuma voice
Nataka kuzipeleka vile umenitumia Amal.
Juu chini, juu chini.
Siwezi ruka kwa sijui ni gani.
Nimekutumia juu chini, juu chini, nimekutumanishia.
Nacheza hizi zote.
Ya Nyakwari ilikoko ni hapo, akata shaniambia hivyo na kanambia Amani, lakini unaweza nianika, naogopa. Naogopa.
Aya, ameshasema. Vile vile umenitumia Amali ndo nazicheza. Mi hata sijachanganya kwa sijui zinasema nini. Tunazisikia hizi sisi wote. Sawa. Wache nirudi hapo alafu tuendelee.
Idea. Kwanza nikuja on Friday, acha niangalie ndege ya Friday then nitakuwekea fuel. Nitakuwekea fuel ya kunikujia airport. Then sijui uko wapi. Mi siwezi.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Jana arudi nyumbani.
Wache nicheze hizi audio basi.
Voice ataka arudi nyumbani kweli.
Mimi nimejaribu imeshindikana.
Si ndio hiyo hapo, nataka utaje Janabi, nilikuwa uishi na Janabi.
Guys, mimi nimejaribu imeshindikana, nimemwambia Cindy amlipe Amali.
Ilikuwa ni bwana gani akurudie? Ilikuwa ni bwana gani akurudie akupeleke nyumbani kwao unampenda? Ilikuwa ni bwana gani ulikuwa na Janabi?
Lakini hata Amali si niliona wakati ukimmeet Cindy mlikuwa na Janabi ama alikuwa na nani?
Na sasa alikuwa na Janabi.
Amali
Mimi nikaenda Monday sikiona kupigia simu saa napiga simu nampigia Cindy hata text anijibu, nikakupigia wewe Mwakio unisaidie na fundi, nikienda nyumbani na usiku. Mbona unashuka?
Arudi, hatuwezi cheza kama hajarudi. Imagine hata angekuongelesha kulipa pesa zako story.
Mali alikuja tu sababu ya nini hiyo shughuli, akafanya shughuli zake na hata hakukaa.
Muulize yes, mwangalie mtoto influencer, si nilikuja hata sikuongea mengi. Hata ulinishangaa siku hiyo.
Ulikuja hata hukuongea. I said, "Hey Amal, vipi?"
Hata sikumsalimia na mkono mimi influencer.
Ukasema
Alipe.
Only Janabi.
hukunisalamia na mkono.
Only Janabi.
Cindy lipa. Kwani ni pesa ngapi? Lipa umalizane na Amali. Story ishe.
Na kuna mengi zaidi nitatoa Cindy.
Mimi sijui kublackmail.
Mimi ulinituma na niko na voice hapo nimekutumia anti, aliniambia Monday nitakuwekea mafuta. Cheza hiyo voice. Niende.
Amali, toa chai yote, toa chai yote, kwani ni kesho?
Hii ni aibu by the way guys.
Toa chai yote Amali.
Alafu tena akanitreat akaniambia mimi tena nikampata mafuta yangu pamoja na nini nikampatia 9,500. At least hiyo 9,500 mafuta yangu nilipata full cream nikampatia package. Bado pia ile imani nikajua tu labda atanilipa pesa zangu za venye nimemfanyia, vile nimempa hii mafuta atashikwa na roho ya imani atanitumia pesa yangu. Mwanamke hata hana haya. Amenyamaza bado kimya.
Nasema Amali wajua pia useme hiyo mafuta ulikuwa umepaka nini, akipaka ndo imvurute Janabi, sema kwa sababu hataki kusaidika.
Nakwambia niko na mengi. Niko na mwengi. Cindy nilipe pesa zangu zenye nilikwenda mafuta 6500 from here to Kitui, nikarudi na 6500, hiyo ni 13. Mafuta nani dawa nilikwambia it is 24,500, ukaniambia utanitumania hiyo pesa Monday. Nikajua wewe uko boss, wacha tu niweke gari mafuta, najua obvious utafanya nini, utanilipa. After mimi nimekanyaga Ukambani ndo nikarudi kusalimia Cindy, kusalimia Janabi.
Utalipwa.
Janabi akukata siku mbili ndo akakupeleka bara.
Mnasikia?
Wacheni niwaambie, mimi sitadanganya. Mimi Amali sikujua ameenda fanya nini. Na nilishangaa Amali alitoka tu nyumbani juzi, anarudi tena kufanya nini? Amali alinipigia simu usiku wa manane. Ameniambia gari yake imeharibika Manyani, mbele ya Caltex hivi kidogo Manyani. Akaniambia, "Anti mambo, najua kwenu ni Voi. Unaweza nitafutia mechanic cause gari yangu imeharibika na mimi sijui mtu huku." Maskini nikamwambia, "Haki dadangu sijui. Sijui dadangu, haki I wish ningeweza kukusaidia." Maskini, lakini nilisononeka kwa sababu walikuwa mahali penye ambapo huwa ni Manitas. Manitas mahali kuna simba, ndovu, walikuwa wameharibikiwa gari hapo. So Cindy, nakupatia for the last chance. Are you going to talk to Amal right now?
Anilipe pesa zangu or else atasota.
Umlipe pesa yake full amount.
Anilipe pesa zangu or else yo Janabi atarudi nyumbani kwake, wataachana na atasota till she give back my money. Mpaka anipe pesa yangu.
Yaani hampendi Cindy, mnasema nicheze voice note.
Alipe tu Amal pesa zake, kama si hivyo Amal atatoa, Amal atatoa kila kitu, siri zote.
Anipe pesa zangu tu.
Amal, hebu kwanza toboa zote, kwani kesho ha?
Yeye ajifanya yeye ajua. Ako na mtoto mwingine kando.
Cindy,
Aliniambia ulikuwa wanaume ni wawili. Wa kwanza akaniambia atakamwandikishie kiwanja ambao nilizaa na yeye mtoto mwingine.
wa kwanza ni yule babake mtoto wake. Mtoto wake. Huyu mtoto wake wa kiume.
Akanambia atakaandikishiwe kiwanja. Hiyo ni voice ya kwanza, ndo akataja Boscan. Boscan venye anamuonea wivu, venye hizo voice zisikize Mwakio, utazisikiza.
Nimezisikia yeye. Na amesema atadeal na Boscan. Ndio mimi nasemaje?
Atadili na Boscan.
Mimi wajua Amal ni hivi, nimesema hivi, how much unataka kutoka kwa Cindy?
Mimi Cindy namdai pesa ya mafuta 13,000 kwenda na kurudi na 24,500 Z plus.
37,500. Cindy, utamuingizia mali hiyo pesa kwa sababu sasa ni 503. 515 kama hujamuingizia naweka recordings. 37,500. Utamwekea hiyo pesa. Kama utaweka, andika hapo chini, mimi niweke voice records because hizi hapa mali amenitumia zote. Hizi hapa zote, hizi hapa. Unaona vile zinafuatana? So utalipa hiyo pesa ama umtext sasa hivi umwambie wacha nilipe, maana chai niko nayo hapa. Usipolipa tuweke kila kitu. Malizana na huyu, ama sivyo utapata shida sana, maanake wewe mwenyewe ulipelekwa jina lako, picha yako ya Janabi. Akiamua kugeuzia atakugeuzia tena, maisha yaende mabaya. Utalipa ama utalipa? Cause wale mmekuja nyinyi mwenye mnasema mboka saizi mmetoka sijui mahali mmetoka kazini labda hamkukua. Nimeweka mbili already, watu wamejisikililia wenyewe. Unaona, hata Cindy anajaribu kukataa na ni kitu iko tayari, si eti ni urongo, ni kitu iko already. Unaona eh? Na mmeingia kutoka Facebook, kumbe mmetoka wapi? Kwa Kanyari ama mmetoka wapi eh? Mumesikia wale mlikuwa eh? It's not hailipi chai. Mimi hata si hivyo, nataka amlipe Amal hela yake. It's not ati to giftini. Hata sisikii mkisema eti gift, no. Amlipe Amal, amlipe 40,000 because hata hiyo pesa imeka, ampatie Amal kama ni 40,000 yake na story ishe, na kama halipi nicheze. Thank you.
Yeah,
Usiseme halipi, hatujapata content kutoka kwake.
mganga lazima alipwe pesa zake, no compromise. Mtu aende mpaka Kitui aongee na mababu alafu ati asilipwe. We Amali, lazima ulipwe pesa zako eh?
Cindy, usiponilipa usinilaumu. Usiponilipa wewe mwenyewe pia uniambia yule mwanamke nataka kumuua kabisa. Niko na hiyo voice mwenye alikugwaruzia gari. Niko na hiyo voice, sijatuma kwa Mwakio hata. Sijatuma kwa Mwakio. Mimi usiponilipa pesa yangu my friend, jina yako kwa hii TikTok itakufa. Wallahi mimi nimekuapia. So far I have your names. I have Janabi's names. I have your pictures my dear. You cannot play with me.
Walaikum salam, mambo.
Haizi kataa kunilipa nani mtu hapa influencer. Mimi tena nilikuja kama nimetoka nani? Niko na operation yangu mpaka toka niambia Amal vile uko mbichi. Unatoka toka aje unakuja hivi aje. Ukaona nisuta mtu hapa influencer.
Imagine yaani Amalo najua ulinishangaza sana cause ulikuwa kwa kitanda umefanywa operation, nikasema Amali ametoka mpaka amekuja eh. Hadi hata huku nisalamia kwa mkono, ulienda straight ukasalamia Janabi. We Amalo, lipwe pesa zako.
Mimi hata silazimishi, asiponilipa akae nazo. I don't force, I'm not a poor. I'm not a poor, but she will search for me. Yes, kuna voice hapo hata Mwakio hajawachezea. Ziko moto moto. Hajawachezea.
Eh, walipe Amali pesa zake, kwani ni kesho eh?
I'm not poor.
Amali anazunguka anazunguka, anachoma madawa, anafanya nini, anafanya nini, anachoma mpaka mafuta. Hey, Amal, na hata ulikuwa mgonjwa. Imagine Amal ametoka kwa operation.
Amenililia, Mwakio atasikia hizo voice. Amenililia, Cindy yuanililia. Anasema anaweza faint akiachwa, akiachika.
Anti, hebu kwanza cheza hizo recording tena. Mm? Hata amesema alipi, atalipa. Amal, uchunge sana hizo recordings, asikuja akazitoa. Sawa, asikuja akadelete. Ebu azitransfer kwa nini simu ingine. Anti atazicheza sasa hivi.
Siwezi futa, mimi nimemtumia anti, siwezi futa, nimeamua chai imwagike. Siwezi.
Azin huyo Cindy anaweza enda kazidelete.
Alikuwa akizidelete na mimi nilikuwa kwa kituma na tuma, alikuwa sisikizi. Kila kituma voice mimi na transfer, alikuwa nilisikiza baadaye. Akijua nimesoma yuafuta.
Ah,
Cindy kama mimi nazungumza urongo. Cindy kama hukunituma.
hii TikTok hii.
Kuna voice umenituma. Kwanza ulianza na mambo ya Boscan.
Nimerudi.
Venye anakuandama.
Mimi nimesema Cindy amekataa.
Ndio hii Jamal.
Nachezea moja tu yenye ambaye nilikuwa nishacheza kabisa, ndo watu wasikie, msikize nyinyi wenyewe. Alafu anataka kudanganya na yeye mwenyewe alienda kumlilia Amali. Sasa wewe kama wewe mwenyewe unajua uko na shida, unajua hata sisi wenyewe tunaona kabisa unalazimisha hiyo ndoa. Lakini sasa shida ni kwamba unataka kumruka Amali. Unajua hiyo ndio problem yenu. Mnakuja mnataka usaidizi kutoka kwa mtu, alafu mkianikwa mkikata kulipa mtu mshahara wake, wajua kwa akili yake Cindy anafikiria ati Janabi amerudi kivyake. Na wewe mwenyewe Amali ulienda ukamfanyia hizo tambiko zake. Na wachezea. So mimi nacheza hiyo moja ya kwanza yenye Amali ameniambia niweke, ambapo Cindy umesema ni urongo na ulikuja ukapanda hapa juu ukasema tukuwekee. Sasa wacha niweke. Na kwanza siku hizi nyota yake imekuwa ya mavi. Amali kanyagea kabisa. Wacheni nicheze.
Sawa, wachana hata hiyo ya mvuto tu ya kuvuta wanaume. Mi unajua nimezaliwa na natural nini inaitwa nyota ile ya natural nimezaliwa nayo. So kitu inanisumbua tu ni hiyo ndoa tu. Huyo mwanaume wangu arudi kwa nyumba.
Haya, unasema si Janabi. Si Janabi ndo alitoka kwa nyumba. Wewe usimwingili, usimwekelee Amali. Amali si pambavu. Amali sio mjinga. Amali si taira. Wewe mwenyewe unataka kugeuza kwa Amali. Narudia selector so that wanaitwaje? Bloggers mwitu, be ready to record. Mimi siendi kukatizia tena. Sikatizi. Naweka tena msikie, ndo mrecord full muzuka without interruption. Naanza tena. Selector, rudia.
Sawa, wachana hata hiyo ya mvuto tu ya kuvuta wanaume.
Mi unajua nimezaliwa na natural nini inaitwa nyota ile ya natural. Nimezaliwa nayo. So kitu inanisumbua tu ni hiyo ndoa tu. Huyu mwanaume wangu arudi kwa nyumba, anipende kabisa, kila kitu nasema, kila kitu nasema, aninini, anisikilize. Hivyo tu, hivyo tu. Arudi kwa nyumba, anipende kabisa, anipende, anipende, asiwahi niwache. So utaniambia ni pesa ngapi on Monday ndio na withdraw pesa na nikuweke fuel pia.
Aya, hiyo imekatika. Mumesikia ama mjasikia? Semeni mahali Amali amedanganya. Semeni mahali Amali amedanganya. Hiyo ni moja nimwekea. Aya, sasa wale wenye mlikuwa mnasema
Hiyo ni China evidence. Hiyo ni China evidence.
hiyo ni evidence.
Evidence.
Yes.
Amali hajadanganya, Amali ameleta paka na evidence.
Twende next.
Cindy, Cindy we lipa tu.
Si amekataa.
Yeah. Cheza next.
Alipe, alipe, alipe. Si amekataa. Ama guys, wacheni niulize. Can I play next? Because umelipwa Amali. Labda kama Amali amelipwa tukuje tukuharibu maneno hapa. Amali umelipwa 40,000.
Sijalipwa pesa yoyote mimi Mwakio.
Sawa. Kwa hivyo niende next. Watu wamesema yeah, next have it. Next have it. Sasa twendeni next. Hii mnataka kumfanya Amali ya kwezuzu wenu, mwaenda mkimkimbilia. Na hata kuna wanaume wengine wameenda kwa Amali. Hii ni funzo kwa wale watu wenye hamumlipi Amali. Ni ile tu tunanyamazia na tunakanyagia. Tunajua huwa mnaloga, lakini wacha tu tunyamaze. Vizuri huwa mnalipa on time. Kwa hivyo wacha niende ya next. Ukikataa kulipa tunakuanika. We, hamtatumia mtu aende wafanyie mizanja.
Amali, mtu asipokulipa leta evidence. Hata wao ambao wamelipa leta evidence.
Hatuwezi, wale wamelipa ni customer wewe. Wataka umharibie Amali kazi yake. A customer is always right if he or she pays. But if he doesn't pay, we put her on front of the chalkboard now. Like this one. Twende next. Next.
Amal, hata sijui nifanye nini. Nijue wameniendea tena ati watu wanichukie. Juu hadi I didn't expect that from Boscan. Yaani juzi wamenifungulia chai, nilikuwa nimefocus na chapatu mboka, then boom, wamenifungulia chai, wananitusi, wananitusi, we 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 we. So si nikajibu, nikauliza Boscan, what is happening? Timi nimempeleka kwa mganga. Hata siwezi jibu hizo ujinga, wacha ongea. Kitu yenye najua nyota yangu iko na iwezi zimwa, wanajaribu kufanya hiyo ujinga. But it's okay. Nitadeal nao tu. I know what to do.
Amesema hapo mwisho kabisa.
Hapo kwa Boscan alikuwa sema tukimalizana na Janabi to deal na Boscan. Boscan tumpatie chuma chake.
Alisema atadeal na yeye. Atadeal na yeye.
Mimi sijui urongo, evidence nimetuma.
Na nakwambia
I don't know to lie. Na ukini kataa nilipa pesa yangu ndo nakasirika juu I cannot beg while you are the one who came to me to search kutaka kwa usaidizi kwangu. Nyinyi mkiniambia Amali umali mganga gani, mbona waga yapenda kusema siri za watu? Mbona sisemi wengine wenye amenilipa? Eh? Nasema wale ambao hawajanilipa. Hata nimekuja kusema wale ambao mmenilipa na dawa zenu ziko hapa, nimesema kujeni mchukue. Maanake msije kuchukua hizo dawa na jawaanika pia. Habari ndio hiyo.
Anika hao ambao hawajachukua dawa zao. Twende nalo Amali, anika.
Mpaka Woods family ameingia, Woods family wa Trisha.
Kwani ni
Wa. Mimi siko mna ubaya, watu msinijudge.
Don't judge me. Nimekumbuka mafuta yangu ya Cindy ameenda nayo ya 9500 full package. Nikakumbuka msoto yenye niliteseka pale nani Voi, nikimtumia message anijibu, nikapigia auntie simu na sikutaka kumwambia auntie. Nikamwambia tu, sikutaka kumwambia ni kazi gani nataka kufanya. Nimeharibikiwa na matairi, imagine. Asubuhi nikanunua tairi mbili, nikaenda nazo nyumbani Ukambani, mahali yenye nilitoa uganga kwa babu yangu. Nikafika nikafanya, nikaweka Janabi kwa chupa, nikaweka mamake na dadake kwa chupa. Cindy akifika nyumbani akubaliwe. Nilipomwambia ukija Mombasa niite, kuna kitu nitafanya kwa Janabi. Nilipokanyaga tu pale, the first person to greet it was Janabi. Kwa mkono wangu. Sijapatia mtu mwingine mkono. Cindy nilifanya kumuhug. Mtu hapo influencer nilimuhug, Faith Brand nilimuhug. The only person nilimpatia mkono it was Janabi. Mimi sizungumzagi urongo. Pesa yangu kama Cindy hautanilipa hii TikTok usije kunitafuta kwa sababu I will search for my money. Na utakosa pa kuangukia Cindy. Nitakupatia adabu yenye hujaipata. Pesa yangu haiwezi enda kwa bure. Niko evidence ndio hizo hapo nimezileta. Evidence ya kwenda kwetu Ukambani ni Mwakio, nilimpigia simu na usiku.
Ukweli ukweli, hiyo sidanganyi. Yeah.
Mimi sijui kudanganya. Cindy ukiambia wenzako ati kwenda kwa waganga, wewe wako wasema tukimaliza na Janabi tumroge Boscan.
Sababu Amali nilishangaa.
Nikakwambia let's start with this one first. Ndio tumalize ya Boscan. Utadeal na yeye Boscan baadaye. Na wenye wamekuendea kwa chai. Yaani ilikuwa ni group, ile group ya Boscan wenye walimuingililia, si ndio group ilikoko iende next.
Amali, niko na swali.
Auntie, hebu kwanza gojea.
Yes.
That is why auntie kidogo tu. That's why nilishangaa Amali kuja, nilijaribu sana anishike mkono. Amali alikataa. Aliniambia tu ni hug, tukahagiana, nikamhug, nikamhug. Akatoka kule straight, akamshika Janabi mkono. Eh? Kumbe hiyo ndio ilikuwa sikuwa najua. Ningeshikwa mkono ingekuwa basi.
Alafu haya, Amali, niko na swali. Yes. Amali, niko na swali. Umeona nani Woods ameingia, lakini huyu ni Trisha anatumia akaunti ya Woods. Kuna jambo lake maybe
La nani?
La true Woods family.
Triza hapana. Woods family no. Triza is a humble girl now.
Okay.
Yeah.
Okay. Sorry, sorry.
Wewe unataka kumtia Trisha stress.
Unatafuta chai ya Trisha, we Trisha, good girl.
Lakini mimi sikunywangi chai za watu wa Mombasa. Watu wa Mombasa ni watu wa nyumbani, so siwezi. Sorry. Hata ikikuja tu mimi nitakunywa na iangalia hivi. Nasema haya haizuru. Nasema next, naipeleka next. So saizi ni 5:19. Amal, umepata M-Pesa kutoka kwa Cindy ama hujapata?
Hakuna pesa yoyote nimepata. Mwakio cheze hizo voice ndio watu wajue mimi sidanganyi.
Thank you. Na mimi nawauliza hapa watu wa comment section, mtanilaumu baadaye ama mtanilaumu? Because nimempatia Cindy opportunity, ameenda kufungua live because anafikiria eti huu mchezo tunauzima. Hatuzimi, angeka tu hapa hapa. Cindy aliharibu nyota yake kwa waganga. Kazi yake ni kupeleka gifters kwa waganga. Kilicho na mwanzo hakikosi mwisho. Angetaka tunguru iendelee, angeendelea kulipa waganga. Unajua shida ni kwamba waganga wanataka, wazee wanataka. Ukienda na 100, miaka nenda miaka rudi, unafanikiwa. Unataka kwenda kumpatia mzee 100, uongo. Mzee anataka uende ukianza kupata 100 kwa sababu ulikuwa hauna, amekutengenezea nyota, amekusafishia nyota. Kutoka 100 na shuti inakuwa 200, 200,000. So hapo ndo watu wengi huwa wanatoroka. Unaona? Na ukitoroka mganga, wewe umejisahau, ulijipeleka mwenyewe kwa mganga. Jina lako liko huko, vitu zako ziko huko, matakwa yako yako huko, si matako, matakwa. Yaani maneno yako yenye ulikuwa unataka. Wabara, matakwa si matako. Yaani matakwa ni nini kwa Kiswahili, kwa Kizungu? Matakwa. Matakwa ni nini? Matakwa ni nini? Simniambie.
Needs zako ziko needs wame needs wewe.
Masheria, sheria.
Needs wewe nawe wajua Kiswahili, wajua Kizungu wapi? Hata Kiswahili mwenyewe wabatisha. Needs za mtu. Sasa ukishapeleka pale ushajiroga mwenyewe. Kwa mganga huwezi toroka. Wacha nikwambie tu ile ukweli. Na ndio maana unamwona Cindy saizi amechanganyikiwa na maisha. Cindy ni yule hana mvutio tena. Eh? Hana. Na mnajua mnafahamu mchangie pesa ziende kwa Amali, Amali asipeleke kwa mganga. Amali mwenyewe ni mganga. Kwa babu yake. Pesa zenu zipeleke huko kwa nini? Kwa kunaitwa cave. Ndio mtakuwa maskini hohe hahe. Ndio maana ukishangaa ulikuwa ukipata kila mshahara, badala uongezwe juu, bosi anakuambia umepunguziwa mshahara. Kumbe Cindy ndo amekufanyia majambo na makekes. Na poesha chai, Natasha Lee Styles. Okay, ngoja nikuonyeshe jinsi ya kupoesha chai. Alexa, play R&B music.
R&B soul.
Ngoja sasa nikuonyeshe jinsi ya kupoesha chai. Alexa, volume 8. Haya, tuendelee. Tuendelee next. Ake Mungu jiji. Ah, mimi yake Mungu tawatafutia wenzenu. Ah, twendeni next.
Amal.
To play. Iko huko yasikizisha watu to play.
Na play.
Play.
Tena ati watu wani
Na play usijali. Hata tu confuse.
watu wa US.
Sikia, watu wa US sikizeni.
Asijitoe, asijitoe, asijitoe.
Ngoja Amali. Amali ngoja watu wa US nasikia hapo wanasema.
Oh, no, watu wa US, like, oh God.
Kwani alikuwa anataka uroge pia watu wa US? Kwa hapa alikuwa analilia, oh, wow, jamani watu wa US.
Eh, watu wa US wapate wamtumie.
Sikizeni. Sikia.
Oh, no, watu wa US.
Amal mute.
Oh, no, watu wa US. Oh, no, watu wa US.
Hao wanaume watu wa US.
Oh, no, watu wa US, like, oh God. I hope nitafind to help. Maybe nimevumilia maombi mpaka nimechoka. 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 Wacha tu nikuje Amal, but I trust you. I will come and I find help.
She's literally crying. He, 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 he. Nyinyi watu, thank you Carol. Nyinyi watu mpaka watu wa US.
Mwambieni Cindy acheze zote, asifiche. Aanze mwanzo ya Bosskhan.
Mimi nacheza, mimi sifichi.
Kwanza ya Bosskhan.
Wacha tuendelee.
Alivyoanza ya Bosskhan.
Tulia wewe. Maji wewe. Waenda wapi? Kai, watu wa Amerika. Mpaka nalia. Kai mwadhani Mungu wangu. Haya, next.
Oh, no, watu wa
Tuko hapa.
Kitu yenye na nini ati we have agreement, ati lazima nikulipe, ati nikulipe, ati sijui ndio utoe chai, ati unangoja nikulipe. Wewe.
Hapo wanasengenya Bosskhan.
Najua vizuri Amal, but kitu inani stress like, oh God.
Ngoja. Wajua zimechanganywa.
Kitu yenye na nini ati we have agreement, ati lazima nikulipe, ati nikulipe, ati sijui ndio utoe chai, ati unangoja nikulipe.
Hapo nilipoonekana na yeye kule, watu wakaanza kusema Amali umempeleka Cindy kwa mganga, akawa yuambiwa. Ndo akanivoice akaniambia kwamba watu wananiambia nikulipe kabla hujamwaga chai yangu. Tufanye agreement na mapema kabla sijamwaga chai yangu. Nikamwambia nani amezungumza hivyo? Ni ile siku nilionekana na yeye ile siku pale. Ndo akanitumia hiyo voice.
Kai. We guys, mnarogwa. Guys, mnarogwa.
Bosskhan mwenyewe kwa uende urogwe, Bosskhan mwenyewe kwenda akarogwe.
Hao watu watatufanya tuache kupewa magift. Kai mwa. This is not fair to our fellow human beings. Amali mute ndo tusikie, una kelele.
Mute. Ehe, next.
Najua vizuri Amal, but kitu inani stress. Venye ulianika tu akina Nyakwar na nani na Jennifer ndio inani stress. Na imagine hizo madawa zao ziliwork juu walienda kunigonganisha na King Master. So unaona tu like walienda hiyo day ingine tukaachana na King Master hivyo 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 hivyo, ni kama hizo zina work, but naogopa Amal, naogopa. Unajua sijaifanya hivyo, alafu then niende watu waone Cindy kumbe anaendanga kwa wachawi. Bado niko 50-50 but nakuamini pia, nakuamini kidogo. So naweza kuja on Friday, acha tu nifikirie kwanza. Let me, acha nifikirie Friday naweza come. But niambie kama nikuje na gari yangu ama wewe ndio utanizungusha na yako. Nisiharibu fuel.
Sasa guys, mnasema ni za lini? Kwani Amali amemeet na lini Cindy guys? Unajua mimi napendanga watu wenye ambao mko mbio mbio kwa ninio kwa chai. Mnajua hata mimi nataka kunishangaza kidogo. Kwani Amali amekutana lini na Cindy? Si ni juzi walikuwa Mombasa? Nirudie.
Ilikuwa juzi Disemba tarehe 8.
Mwataka nirudie audio?
Ilikuwa juzi Disemba.
Si hata walikuwa na
Yeah.
si walikuwa hata na mtopa influencer. You remember?
Hiyo yes.
Kiza hiyo ya Boskani sikumtukana, aliniambia Boskani umemtext, maanake kuna mtu alisema ni Boskani. Mara ya kwanza ile kesi ya Nyakwar akaniambia nataka mtoto wangu, nikamwambia Boskani mkundu wake, mbona ananiambia nataka mtoto wangu? Aache kusema urongo, maanake ilikoko ni status, mimi nilisave jina Bosskhan, ndo akaniambia hii namba si ya Boskani, ni namba yangu. Ikawa tayari hapo akaja kujua kwamba mimi nimefanya nini, nataka kusema siri zake. Yeye kusema Boskani mkundu wake ni kwa sababu wewe uliniambia kwamba nimeketi na Boskani, nikamweleza Boskani siri zote, nikidhania ni ile namba ya Boskani.
Kwani wasikiza wapi? Wewe wache tusikize hii, achana na yeye. Mute. Sisi tunataka kujua huyu yeye, wajua yeye ataongea kenye anataka kuongea. Wewe uhitaji chochote. Wewe sijakuona ukikuja hapa ukiomba gift kama yeye. Wacha tusikize hii side yetu, achana na yeye abweke huko. Wacheni abweke cause hapa gifters wake ndo wanataka kusikia. Gifters wake wako hii side. Cause hawezi kuwa convinced tena. Gifters wake wako hapo wanataka kusikia what kind of a person she is. Mwenye ambao walikuwa wanafikiria wanamsaidia, kumbe huyu ni mbaya. So wewe achana na yeye, of course atataka atajifinika na wewe. Do gifters wake wasijue. But wale gifters wenye wana akili wako hapo wanasikiza. Wamechoka kurogwa. Mnataka nirudie? Unasikia hata walikuwa wakiniambia anti rudia. Narudia. Wacheni niwarudie hapa juu kidogo. Kidogo tu ile ya juu. Hii ya hapa kidogo. Ziko nyingi msijali. Mnataka turudie hipi?
Hao
Hapa.
watu wa US.
Hapo kwa watu wa US. Ama chini ya watu wa US.
Hapo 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 tu. Au watu wa US.
Haya, sawa. Sikizeni tu pole pole.
Kina MUS au watu wa MUS au wakina MUS au watu wake wa US.
Ingine ye ya US.
Anataka aweke kwa chupa.
Haya, wacha niweke. Haya. Haya. Sikizeni.
Oh God. I hope nitafind to help. Maybe nimevumilia hizo maombi mpaka
Ai, ni gani na play?
nimechoka. Nimechoka. Kitu yenye na
Eh,
Amal. Hata sijui nifanye nini.
mi sijui iko wapi.
Sijui wameniendea tena ati watu wanichukie.
Ah, si hiyo.
Jua kitu yenye na nini ati we have agreement ati
Ah, hiyo ndo huyo hapo ndo tumefika.
nikuja Amal, but I trust you.
Achana na hiyo.
Amal.
Achana na hiyo. Watu wa US ni
Sawa. Wachana hata hiyo ya mvuto tu ya kuvuta wanaume. Mi unajua nimezaliwa na natural nini inaitwa nyota ile ya natural.
Nimezaliwa nayo. So kitu inanisumbua tu ni hiyo ndoa tu. Huyu mwanaume wangu arudi kwa nyumba, anipende kabisa, kila kitu nasema, kila kitu nasema aninini, hata sijui nifanye. Amal.
Kuna mele alikuwa analia.
I wanna go to US like, oh God.
Hiyo haya.
I wanna go to US like, oh, I wanna go to US like, oh God. I hope nitafind to help. Maybe nimevumilia hizo maombi mpaka nimechoka. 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 Wacha tu nikuje Amal, but I trust you. I will come and I find help.
Kwani alikuwa anapelekwa na Amal kanisani.
Kitu yenye na nini ati we have agreement, ati lazima nikulipe, ati nikulipe, ati sijui ndio utoe chai, ati unangoja nikulipe. Wewe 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 we.
Wacha tuende next.
Najua vizuri Amal, but kitu inani stress. Venye ulianika tu akina Nyakwar na nani na Jennifer ndio inani stress. Na imagine hizo madawa zao ziliwork juu walienda kunigonganisha na King Master. So unaona tu like walienda hiyo day ingine tukaachana na King Master hivyo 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 hivyo, ni kama hizo zina work, but naogopa Amani, naogopa. Unajua sijaifanya hivyo, alafu then niende watu waone Cindy kumbe anaendanga kwa wachawi.
Yajifanya.
Bado niko 50-50 but nakuamini pia, nakuamini kidogo. So naweza kuja on Friday, acha tu nifikirie kwanza. Let me, acha nifikirie Friday naweza come. But niambie kama nikuje na gari yangu ama wewe ndio utanizungusha na yako. Nisiharibu fuel.
Mwakio cheza ile ambayo amenituma na niende na gari yangu, Manda ataniwekea
Tunaenda next. Nataka kuzienda vile vile umenitumia. Sasa hata sikati chochote.
na amenituma nimuendee, alisema anaogopa nimchukue na kamera.
Naenda next.
Akanituma ataniweka fuel. Anasema nini mambo ya urongo?
Naendelea.
Amefuta zingine kwake.
Next. Wacha twende next. Ama wacha tu niendelee. Naendelea next. Haya.
Najua vizuri Amal, but kitu inani stress. Venye ulianika tu akina Nyakwar na nani na Jennifer ndio inani stress.
Haya. Nimesema. Imeka.
Na imagine hizo madawa za so Amal, mimi nimekuwa na stress.
Next.
Nimekuwa na stress sana sana sana. Mimi kwa nyota nimebarikiwa sana. Mimi si mtu like ati Cindy ende utafute nyota. Hiyo naona naweza kukwambia no. Ati pale ati kuandika majina ya magifta sijui taja waka, hiyo hapana. Kitu inaniuma ni sasa huyo mtoto wangu, then nikuwe tu na mtu. Nataka tu mtu. Mtu naweza rule. Nataka tu mtu mwenye naweza rule, nikifanya hivi anafanya like nimemweka hapa. Hivyo tu. Hiyo tu ndio nataka. But mambo na nyota, hiyo hapana my friend. Hizo maneno zinafanya hata sijalala. Sijalala ma. Mimi hata kama umeniambia saa hii niende nipande gari nikuje, naweza kuja. Unipeleka hiyo maneno iishe kabisa. Juu mi niko ready. I am very ready. Na uniambie nini inaitwaje? Unabeba nini ya huyo mwanaume? Kama ni picha ama kama ni masuruali zake ama manguo. Hivyo. Ama mi nitakupatia kitu mzuri. Nitakulipa tu pesa mzuri but
Munaona aliniahidi atanilipa. Munaona aliniahidi atanilipa ikifanyika.
Yes, kama sasa kama mtu anapeleka, to be honest, kama unapeleka boyfriend yako, mtu bwana yako mwenye anakuoa, Then nyinyi magifters ni kina nani? Who are you? Of course akiingia pale kwa mganga, unajua anaogopa Amal. Kitu cha kwanza, Cindy wants help from Amal. But now she pretends like she's like ako so careful with Amal, like kumdanganya kusema eti hajaienda kwa mganga, hizo si vitu zake. And then you can hear amesema si eti napeleka gifters, mimi niko na nyota, but nataka kupeleka mwanaume.
Akaniambia alienda kwa mganga mwingine hazikufanya kazi.
So upeleke bwana yako kwa mganga, upeleke bwana yako kwa mganga, alafu nyinyi wenye hamjulikani ndo hawawache, na anapenda pesa.
Hajasema
Without pesa atalisha nini ule mwanaume? Na wauliza, without pesa. Ukiingia pale kwa mganga ndo alikuwa anajua anaenda kusema kila kitu. Alikuwa anajua atasema gifters, atasema bwana, atasema vile ataongoza watu katika hii.
amesema hapa wanaume wa US. Wanaume wa US.
Yes.
Amezungumza. Baadaye alipoona namuongelesha vizuri ndo akatuma voice ya US sasa. Ya watu wa US. Wanasema ni mwache Cindy
Haya, tuendelee.
Kama masuruale za ndani anti kidogo, masuruale za mabwana za ndani, zile maji zenyu, maji safi zinapelekwa zote kwa waganga, itakuwa nyinyi magifters, eh? Magifters wote, watu wa US wote, hey, mko tu kwa chupa. Amal, toa siri zote, kwani ni kesho?
Hiyo ya hiyo voice alinitumia mwanzo. Alafu ndo tukaelewana vizuri, ndo akaanza kusema mimi nataka mambo na wale watu wa US, wale wanaume wa US. Unaona?
Gifters, acheni naongeleshe mimi, ngoja Amali na mtu hapa influencer. Gifter, kama uko na akili usikie. Unaona hao wanasema hajataja gifters. Ni masikini hohehahe, cause hizo ndo tabia zenyu wakiwa one of them. Cause saa hizi ukweli unasemekana uko wazi. Watu wengi sana hapo wanapelekaga magifters kwa waganga. Sitawapeleki. Ngojeni niwaulize, Cindy anapataga pesa wapi, pesa yake wapi kama si kwa social media? Lakini saa hizi anataka kufuga mwanaume. Ukiwa hauna pesa wewe unaweza taka kufuga mwanaume, unaweza taka kumuongoza mwanaume, unataka kurule mwanaume na una pesa. Pesa zinatoka wapi? Of course zinatoka hapa. So kama anaweza roga mwanaume mwenye ambaye amemzalisha, nyinyi ndio kina nani? Nyinyi ndio kina nani? So kama we ni gifter wa Cindy, mimi nitakuita mkutano. Jiite mkutano mwenyewe. Usidanganywe na hizi takataka hapa. Thank you Carol. Usidanganywe cause hawa ni wale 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 tabia moja na Cindy. So kama wewe unajijua wewe ni gifter, fungua masikio yako. Hello darling.
Sikia paka masuruale. Hey, hey. Nyinyi mwende huko mnalalalala ovyo ovyo na watu, masuruale zenyu zitapelekwa, mtawekwa kwa chupa, picha zenyu, kila takataka zenyu. Kwani ni kesho? Amal ukiletewa, lakini Amal, history yote inaletwa, watu wakulipe pesa zako. Amal anataka pesa zake. Amal alipwe pesa zake in good faith. The boss. Amal alipwe pesa zake. Amal hawezi ganga mtu alafu mtu akose kumulipa, eh? Amal alipwe pesa zako, na kama si hivyo endo chafue kila kitu, eh? Olipwe pesa zako Amal. Melody, thank you.
Mimi Cindy utaruka kwa kila mmoja. Kama ni mwanamke kweli ungeshuka katika platform ya Mwakio hapa. Mbona umeshuka? Cindy ulinituma voice iko, uliniambia utanilipa. Nimefanya, umeenda nyumbani. Mother in law amekupokea, sister in law amekupenda. Ulisema wataka kuwa na mwanamume mwenye hata ukifanya kitu chochote mwanamume asikwambie kitu. Unafanya chenye unataka, Janabi akwambie chochote juu unampa pesa. Unasaidia mamake. What is that I did? Ulinituma Monday and I went, and that day I called Mwakio. Na hakujua ni nini.
Continue. Na ndio nimesema mimi I'll just tell you gifters, wewe ambao mna gift Cindy, mkae mkijua. Mimi sitaogopa kuambia. That's the mimi siharibii mtu. Lakini unajua watu wanasema, oh, uko na wivu, uko na wivu.
Cindy alinituma on Monday akaniambia ataniwekea mafuta.
Na niko na wivu. Jina langu niko na wivu tena sana, na huko nyuma wivu tena sana. So kitu mimi naweza waambia ni kwamba hivi, wewe kama una akili zako fikiria, pesa ni yako, uamuzi ni wako. Lakini Ipo siku utakuja kugundua kwa mwenye hauto utasikia. Iko siku utakuja kugundua kenye nilikuwa nakwambia. So let's continue.
Sijawahi, sijawahi, sijawahi.
Aya, twende next.
It's the first time.
Twende next.
Nataka tu nijaribu kama inaweza work.
For the
Okay, my dear. Mimi nikuja Friday, acha niangalie ndege ya Friday then nitakuwekea fuel ya kunikujia airport. Then sijui uko wapi. Mi siwezi kuja na gari juu nitachoka, nasikia huko ni mbali. Then hiyo nao ni sitaki watu wanione.
Ngoja sikia, wacheni wasikilize. Kuna mtu amesema fake tea. Ngoja nikupeleke kwa mali hakuna fake tea. Ngoja, ngoja, ngoja. Chainduvia, nani moderator? Piga wao mute, usi block. Just mute them. Wasikize udaku without kuongea. Moderator ule anasema chai ndufia, tena anaandika nduflia. Asikae hapa. Mute yeye, usi block. Mute, mute wote wakae wanisikize. Mute them. Mumerogwa mpaka mikundu yenyu nyinyi, hata mwezi ona mbele wala msikio, hata msikii. Kaeni hapa na narudia audio. Hi Davinski.
Sawa man, mimi nimekuwa na Okay my dear. Nitapanga nikuja on Friday, acha niangalie ndege ya Friday then.
Yes. Chokora mkubwa yeye. Ambavu. Tuendelee.
Okay my dear. Nitapanga nikuja on Friday, acha niangalie ndege ya Friday then nitakuwekea fuel. Nitakuwekea fuel ya kunikujia airport. Then sijui uko wapi. Mi siwezi kuja na gari juu nitachoka, nasikia huko ni mbali. Then mi sitaki watu wanione. Niende kwa kahoteli, hata hizi cheap cheap za 2500 nichukue hata ya 2 days. Juu nikisema naweka fuel yangu kwenda na kurudi so expensive.
Haya. So hapo unaweza elaborate Amal hiyo story akisema alikuwa akuje, ehe?
Alikuwa akuje, Cindy akaniambia naweza mchukua video kama vile Nyakwari na Jennifer. Ndio ile vile audio nimekwambia cheza kwamba atanituma ataniwekea pesa Monday niende nifanye, nikimaliza kufanya ndio akiona mambo amekuwa mazuri, bwana amerudi, familia ya bwana imempenda, ndio atanilipa. Si ucheze hiyo audio watu ndio waelewe wote. Maana hizo audio nimekutuma voice
Nataka kuzipeleka vile umenitumia Amal.
Juu chini, juu chini.
Siwezi ruka kwa sijui ni gani.
Nimekutumia juu chini, juu chini, nimekutumanishia.
Nazicheza hizi zote.
Ya Nyakwari ilikoko ni hapo, akata shaniambia hivyo na kanambia Amani, lakini unaweza nianika, naogopa. Naogopa.
Aya, ameshasema. Vile vile umenitumia Amali ndo nazicheza. Mi hata sijachanganya kwa sijui zinasema nini. Tunazisikia hizi sisi wote. Sawa. Wache nirudie hapo alafu tuendelee.
Idea. Panga nikuja on Friday, acha niangalie ndege ya Friday then nitakuwekea fuel. Nitakuwekea fuel ya kunikujia airport. Then sijui uko wapi. Mi siwezi kuja na gari juu nitachoka, nasikia huko ni mbali. Then mi sitaki watu wanione. Niende kwa kahoteli, hata hizi cheap cheap za 2500 nichukue hata ya 2 days. Juu nikisema naweka fuel yangu kwenda na kurudi so expensive. Kweli, hata siku yenye tuliachana na huyu mwanaume huyu sasa wa mwisho huyu Janabi Junior, niliota wanaume wawili wamekuja wamelala na mimi like nawaona kwa ndoto kila siku. Ndoto yangu yani is spiritual. Every time nalala tu nalala na mwanaume, kama si kulala na mwanaume naota watu wananikimbiza. Hiyo ndio kitu naota sana sana, na sasa imechukua miaka. Mimi nitakujia hiyo ndoto mbaya na nikujie hiyo mambo ya huyo mtu namtaka, na uniambie nibebe nini yake, kama ni suruali ama kama ni picha. Aki mimi nimeomba, nimefast ama.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.